Simba Sport Club dhidi ya Mafunzo FC. Hatimaye mnyama anavuka hatua ya robo fainali kuelekea hatua ya nusu fainali michuano ya Muungano Cup 2026. Tuko hapa na mzee wa pasi nyingi, mzee wa pasi milioni, Simba Ulaya. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Hai bana, fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Chama lako limeshinda, linaingia nusu fainali.
Nilitarajia. Nilitarajia na kwa nini napata confidence ya kuongelea game ya leo. Timu yetu quality tuliokuwa nayo sasa hivi, timu yetu sio kauka nkuvaa yoyote yule, anapangwa anatupa matokeo, hiyo ndio Simba. Kwa hiyo sio Simba ile ya kauka nkuvaa. Nimefarijika, nimefurahi sana kwa matokeo tuliyopata leo. Shangwe na faraja, target ni kucheza na Mlandege. Kwa hiyo Mlandege nawakumbuka mimi. Nawakumbuka mimi Mlandege washa kutufunga goli 1-0 hapa, ilikuwa hatari Zanzibar. Kwa hiyo binafsi nimefarijika, nimefurahi kukutana na Mlandege. Alikiswaswa hako, kisasi kinakwenda kulipwa kwa kisasi. Hawa watu waamini macho yao. Quality tulikuwa nao wachezaji wetu, itabidi mmoja baada ya mwingine tuwaambie hawa tulicheza nao walitutoa nishai, magoli yalikuwa yengi, kosa kosa nyingi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naona kabisa mwaka huu feni liko upande wetu. Kosa kosa zitakuwa chache na tutapata matokeo, na watu waamini macho yao Mlandege, na watajuta kwa nini waliwatoa Singida Big Star.
Mlandege ambao wameonyesha namna gani kwa upande wa Zanzibar, wanafurukuta, wanaonyesha kwamba wanahitaji kitu kwenye haya mashindano ya Muungano Cup. Unadhani kwenye kuelekea mchezo huu wa nusu fainali dhidi ya Mlandege kutakuwa na chachu ya namna gani? Ukitazama mara kadhaa Mlandege amekuwa kim challenge Simba 2023 hatua ya nusu fainali akamchallenge Simba kwa goli moja, lakini pia 2024 akamtoa na akampokonya Simba ubingwa wa Mapinduzi Cup.
Kaka, Simba hii ni nyingine. Simba hii ni asali na maziwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Hii ni Simba nyingine tofauti na hizo Simba zilizopita hapo nyuma. Na ndio maana ulikuwa unaona miaka hii hatuchukui ndoo, hatuchukui ndoo, tunakwenda mwendo wa kusuasua, nafika watu wa fulani mtani anaenda, lakini sasa hivi tuko na mtani bumper to bumper, mwenyewe nafikiri unaona. Kwa hiyo Mlandege wakae kwa heshima, wakae kwa tahadhari. Sisi Simba hii tumejipanga, yani tuko tofauti kabisa, na Mungu akijalia siku ya mechi yetu na Mlandege, na imani kabisa kona mbalimbali watu watamiminika Zanzibar hapa kuja kuisupport timu yetu. Naona sitoshangaa nikiona watu kutoka Mwanza, Musoma, kina Deus Kaisile mzee wa madini, tajiri mmoja najua kabisa lazima atakuja huku Zanzibar kuja kuisupport Simba yetu. Kija pale Mwanza Buhongwa pale kuna Joseph Riabita na imani naye atakuja, na watakuja wadau wengi wengi, na hapa Zanzibar penyewe ndio wapo wenyewe kina Omar Abedi wa Zanzibar yenyewe, wakina Jabu Hamisi. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hapa Zanzibar siku hiyo patakuwa hapatoshi. Kwa quality tulikuwa nayo wana Simba, mimi sina wasiwasi wa aina yote. Simba yangu hii ya maziwa na asali, pressure hakuna. Simba yenye utulivu hali ya juu, Simba hii yenye ball balance, ball technical, ball brain. Kwa nachoambia tu wana Simba zangu, shaka ondoe. Timu ya kutamba nayo tunayo, timu ya kulinga nayo tunao, timu ya kupita kifua mbele tunayo, timu ya kupita mbele macho mi kilomita kadhaa tunayo. Kwa hiyo mimi binafsi sina wasiwasi wa aina yote ndugu yangu Balozi wa Grant, shaka sina pressure aina yoyote.
Yanga na Azam, Simba na Mlandege. Tufanye Yanga ameshinda dhidi ya Azam, tufanye Simba ameshinda dhidi ya Mlandege, Yanga ameshinda dhidi ya Azam. Finali Yanga na Simba kuelekea dabi hii ya 2000 ya Mei 3, tuzitarajie dabi mbili.
Lolote linawezekana chini ya jua, lakini nikiangalia kwa quality ya Azam sidhani kama mtani atafanikiwa kupenya. Azam wako vizuri, nafikiri mwenyewe uliona tulicheza na Azam, tuliwapiga mpira mkubwa, lakini wakuchelewesha kwa staili ile. Sana sana tulikosa penalti ambazo zilikuwa clear penalti tukanyimwa. Na ukiangalia quality tulicheza na mtani siku tulivyocheza naye mwenyewe uliona muda mwingi goalkeeper wao alikuwa analala. Japo mechi zao zote mbili man of the match wamekuwa magolikipa wao, kawa golikipa wa watani, kawa golikipa wa Azam. Kwa hiyo binafsi kwa quality nilikuwa naye mimi, yoyote yule na aje, yoyote aje, yoyote aje kwa timu tuliokuwa naye sisi. Na hapa Zanzibar ukiangalia bado tuna uchungu. Nikikumbuka tumenyimwa goli letu na goli clear goli, tumewafunga watani clear goli pasi na kizingiti cha aina yoyote. Na nikiangalia uwanja wa Amani bado na uchungu nao, nikiangalia goli la Dese Mukwala tumecheza na wale Berkane. Kwa ukiangalia bado nakuwa na uchungu uchungu fulani yani. Kwa hiyo na imani kabisa Kwa quality ya wachezaji tulikuwa nao na ushawishi tutakaowaambia wachezaji wetu watulize akili zao sawa sawa, na imani kabisa yeyote atakayejipendekeza mbele ya mnyama ambaye mnyama ana hasira, na imani tutapata matokeo pasi na shaka yoyote. Target yangu ni pale pale kwenye waamuzi tu.
Bingwa.
Kwenye waamuzi sana sana ndio hao ndio wamezibeba timu zote mbili.
Waamuzi
Wanawabeba sana. Ile na Azam tumeona pale Chamazi, waamuzi penalty clear wametukatalia zetu. Na ukija kuangalia kwa watani tulivyocheza nao hapa Zanzibar, clear goli tumenyimwa. Kwa hiyo wao sana sana waamuzi, na imani kabisa ndio watakuwa man of the match katika game hiyo. Kama watakuja na kufuata sheria 17, na imani kabisa Simba Sports timu yangu tutatoka kifua mbele pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Pasi Milioni, kumekuwa na maneno ambayo yanaendelea mtaani wakidai kwamba Simba ikishinda imeimarika, Yanga akishinda anabebwa. Hii kwa upande wako limekaaje?
Hiyo kila mtu na mtazamo wake, mwenye macho ambi kutazama. Watu wanaona, dunia inaona, ulimwengu unaona. Vitu vingine hutaki kuumiza sana kichwa. Na lisemwalo lipo, na kama alipo laja. Haya mengine tuachie wenyewe. Kila mtu ataangalia timu yake na quality gani, inapata matokeo kwa staili gani. Hii hutaki kuumiza sana kichwa na wala kufuatilia timu nyingine. Kinachotakiwa mimi binafsi Pasi Milioni nafuatilia timu yangu, mwendelezo wa timu yangu, na sana sana performance ya timu yangu. Sio kwamba akili yetu ni kucheza hapa tu. Akili yetu ni kuangalia zile timu za kaskazini zinafanikiwa vipi kuchukua kombe, zinakuwa na quality ya wachezaji wa aina gani. Hiyo ndio akili yetu Simba. Hapa tunajua. Kwa hiyo hapa sisi hapa hakuna yote wa kutusumbua. Ndio maana utakuta timu nyingi za hapa sisi tukicheza nazo zinabebwa tuna waamuzi. Kwa mfano ukiangalia nilikuwepo Ruangwa juzi. Ukiangalia mechi ya nyuma wale Namungo walicheza na watani. Clear penalty walinyimwa Namungo, lakini wale watani wakaja kupata penalty hata ieleweki. Sisi alikadhalika tumecheza na Namungo. Ukija ukiangalia mazingira penalty waliopata Namungo kwetu sisi hayaeleweki. Yaani inafika hatua mchezaji anaweka mikono nyuma makusudi kusudi asishike mpira, lakini mpira unaenda unamfuata mchezaji mikononi. Sasa sielewi au wanataka wachezaji wetu pale asilimia kubwa tusajili wachezaji ambao mikono hawana. Ukiwa ndani ya 18 basi mikono usiwe nayo. Sasa ndio tuchukue wachezaji staili hiyo. Kwa hiyo ukiangalia ile kwa mfano ingekuwa ndo Namungo sasa. Ingekuwa ndo Namungo. Ingekuwa ndo Namungo ameyafanya, sisi tumeyafanya yale kwa Namungo, ndio ungeona sasa kila mtu anaongea anavyoongea yeye. Yaani imekuwa kama vile samaki ya kila binadamu inakuwa sio issue. Ila binadamu wa kila binadamu, binadamu wa kila samaki ndio inakuwa issue. Lakini mimi ninachowaambia wana Simba zangu, quality tulikuwa nao wachezaji wetu inatupa matumaini mno, kwa tusiwe na shaka aina yote. Sisi kilichobakia sana sana ni dua na sala. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote na imani kwa timu tuliokuwa nayo, quality tuliokuwa nayo, sina shaka nayo hata kidogo. Haya ya Ngoswe tumwachie Ngoswe mwenyewe. Sisi tu pige pira, kila mtu aone, dunia ione, Afrika ione, ulimwengu walikadhalika waone. Kwa hiyo mimi binafsi sina mambo mengi kusema labda hivi, nawaachia tu kila mtu na mtazamo wake. Kwa hiyo yeah.
Sawa, tumalize Pasi Milioni. Msimu huu Simba ana target ya mataji matatu, Ligi Kuu, CRDB pamoja na hili la Muungano. Unaweza kusema kwamba mnaanza na hili la Muungano, Pasi Milioni?
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, target yetu kombe lolote lilokaa mbele, sisi ni kunyanyua tu, lijulishi kombe labda litakuwa litatufikisha wapi, lakini target kipaumbele chetu kikubwa sana ni kombe la klabu bingwa ambao ndio lile la ligi la hapa NBC pamoja na CRDB Federation, kwa sababu yale makombe yote unaenda unapanda aeroplane kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Ili la hapa tulocheza hapa Zanzibar, ili ni kwa ajili ya mambo ya muungano, kuimarisha umoja wetu na mshikamano wetu na Tanzania. Kwa hiyo hii hapa ni kama kamtoko fulani hivi. Kwa hiyo umoja wetu na mshikamano wetu, kama unavyoona mimi nimetoka zangu Dar es Salaam, nimekuja huku Zanzibar kwa ajili ya kina Jabu Hamisi na Omar Abedi, hao ni Wazanzibari ambao wako huku. Kwa hiyo ukiangalia lile la ndo hili la muungano, muungano wetu ndo urafiki wetu wa karibu. Kwa hiyo ni jambo la heri. Kwa hiyo sisi lolote litakayokuja mbele tuna kwetu sisi ni kulinyakua mwaka huu, na nina imani vikombe vyao vyote walivyobeba mwaka huu tunakuja kuwapokonya tena kinguvu
Mimi nikushukuru sana.
mpaka jengewe banda.